Hasa kwa wanawake. Ukiangalia kwenye vyama vyetu, kuanzia kwa mfano sisi CHADEMA, kuanzia kwenye ngazi ya msingi mpaka taifa, composition ya wanawake ni ndogo. Kuna zile constitutional requirement kwamba hizi nafasi ni za wanawake, there is no way atakuwa mwanamume. Kwa hiyo unajikuta ni zile labda nafasi mbili au tatu, lakini the rest wanakuwa ni wanaume na wanawake wanakuwa ni wachache kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama unagombea nafasi yoyote, aidha ni udiwani au unagombea ubunge kwenye kura za maoni, decision makers ni wakina nani ambao watakuunga mkono? For example, myself, mimi niligombea kura za maoni Serengeti 2020. Composition ya wapiga kura kwenye jimbo langu ambao walikuwa 400 kama 85, 80% walikuwa wanaume, 20% tu ndio walikuwa wanawake, na wale ni ambao ni constitution wawe wanawake. Sasa unategemea muujiza gani? Utafanya nini ili wewe uweze kuungwa mkono kwenye hiyo composition ya namna hiyo? Kwa labda unless kama nitapata muda baadaye kuelezea what exactly I did, nitapata muda, right? Kwa that's one, make sure you are part of the decision making. Kwa sababu ukiwa mle uta influence decision. Tunajua kuna lobby, kuna nini? Kuna relationships, mahusiano, kama wote labda ni wajumbe wa kamati kuu, wote ni wajumbe wa mkutano mkuu, you have a friend, una rafiki, rafiki wa rafiki, utaweza kuinfluence kwa sababu pia kuna watu mle na wao wana interest zao ambazo wanataka na wao wasaidie. Kwa ni muhimu tukawa sehemu ya maamuzi. Vijana, wanawake, let's take the chair kwenye meza za maamuzi. Kwa that's number one. Number two, nirudi kwa dada pale Zainab, ni kujiamini. Hilo ni tatizo kubwa sana, ni changamoto kubwa hasa kwa wanawake, kutokana na experience yangu. Unaweza kuwa unataka kitu kufanya, una jambo lako unataka kufanya, unataka kuwa kiongozi, lakini bado unasita, unaogopa kwenda mbele kwa sababu tu hujiamini. Kwa hiyo tuanze kwanza kuondoa uoga, tuwe na confidence, na ukiamua kwamba unagombea uwe serious na unagombea. For example, mimi nikitaka kugombea nafasi yoyote ile, yani huwa naitreat kama project au vita, yani naitaga battle. Kwa hiyo nikiingia naingiza kila kitu, miguu yote miwili, mikono, kila kitu, nahakikisha unafanya nini? Unashinda. Lakini sasa most of us au most of our leaders, especially women na youth, na mtakuwa wa kweli, wamekuwa disappointments. Hata kwenye serikali watu wameaminiwa, vijana, hasa vijana wameaminiwa, lakini wamekuwa disappointment. Kwa hiyo inafanya watu wanaondoa trust hata kwenye jamii. Wanasema hawa vijana wameaminiwa lakini hawafanyi vizuri, au mwanamke fulani ameaminiwa hafanyi vizuri. Kwa hiyo sisi ambao tunapewa nafasi, uwe mwanamke uwe kijana, hakikisha unaonyesha uwezo wako ili kuifanya jamii iendelee kuwaamini wanawake au kama ni vijana. Kwa hiyo that's very very important, kwa sababu kwa mfano kama Mheshimiwa Zitto asingefanya vizuri, mimi mwenyewe ni kati ya wabunge ambao walini inspire, and actually mama yake alikuwa rafiki yangu, marehemu mama yake. Niliwahi kwenda nyumbani kwake kwao kukutana na Zitto. That was 2012, kuongea naye, yani how do you do it? Ni kwa sababu alionyesha mfano anafanya vizuri, ndio maana alini inspire nikaenda kuzungumza naye. Sasa wewe kama kijana, aidha uko kwenye chama, uko kwenye ngazi ya maamuzi yoyote serikalini, kazini, what do you do ili uwaimpress watu wengine, wewe kama amini watake kuwa kama wewe, au kuwaaminisha watu wengine kwamba wanaweza kuwa kama wewe? Kwa ni lazima wanasema inspire to aspire. Yani mfanye mtu mwingine atamani kuwa kama wewe. I think I'm right. Yeah. Kwa tuwe role models kwa watu wengi. I hope I'm role model to many.
Naam, muda wako umeongeza na yeye dakika zapo kama ndugu yangu pale.
Thank you.
Dada yangu Zainab ndio aliweza ku maintain dakika moja tu ya ziada ya 4. Sasa Catherine Ruge umesema jambo zuri. Unajua ukiwa mratibu wa mdahalo lakini unajua vitu fulani. Kuna kitu nilikuwa nataka kumuomba Zitto nikisema amenizuia.
Kwa hiyo muwe na uhakika kama Zitto ni at times ni dictator. Lakini nitakisema, muwe na uhakika nitakisema, lakini kwa lugha ambayo Zitto wakati Catherine Ruge anazungumza, kwa jinsi, kwa sababu tunataka kufanya mdahalo ambao una maana. Nilikumbuka wakati Catherine anakwenda, nikakumbuka na ile hoja ya trilioni 1.5 bungeni ambayo Catherine Ruge alizungumza, na kama watu mna vijana wengine ambao kwa mnakumbuka, na iliamsha na kuanza kujua kama jamani, kumbe huko CHADEMA kuna binti moja mdogo ni matata sana. Sasa mimi nilikuwa nafuatilia nini kinaendelea nyuma ya pazia. Nikagundua wakati ule ulifanyika ubia fulani kati ya mbunge wa Kigoma, ashahama wakati ule, alikuwa mbunge wa Kigoma mjini. Naam, lakini wakaunda yes, ilikuwa ni mlifanya nadhani lugha yangu nasema Catherine, nataka kwenye raundi ya pili utoe ushare experience ya kile ambacho mlifanya ile part, yani mnaweza kuwa viongozi tofauti na uzuri wako umesema amekuinspire, alikuinspire, lakini the way when you came in na Zitto akachip in, wewe na yeye mkashirikiana mkaleta mtikisiko mkubwa. Mimi nikachukua ile habari kama mwandishi, nikiwa mwalimu mtendaji wa Tanzania, nikaichapa ile habari kubwa ile. Alafu Magufuli, Mheshimiwa Rais, Mungu amrehemu, akanipigia simu. Wewe Kibanda, wewe ndio mhariri wa Mtanzania mpaka sasa. Kwa hiyo wewe unashirikiana na ujinga wa Zitto kuendelea mambo ya kijinga, na wewe unakubali, unaamini. Sasa naambia nikwambie hayo mambo ya Catherine Ruge na Zitto yaishie huko huko. Sasa kama ukiendelea mambo haya na ujumbe huu mfikishie Zitto Zuberi Kabwe. Nikasema sawa Mheshimiwa Rais. Alipokata simu, sababu yule jamaa alikuwa akizungumza hawezi kusema. Nikamwambia Zitto, hiyo hoja yenu na Catherine Ruge mimi nimepigiwa na rais.